Ambavyo imekwisha kuelezwa hapa kwamba tumewaomba leo hii kuja kuwapa habari njema ya mwendelezo wa matukio yetu ambayo tunafanya katika Wizara yetu ya Utalii, nayo ni tukio hili la Zanzibar Tourism and Investment Show. Mtakumbuka mwaka jana tulifanya tukio hili Oktoba kule viwanja vya Nyamazi, ambapo tulipata sapoti kubwa sana ya wadau kutoka sehemu mbalimbali bara, visiwani, lakini katika ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki. Ni tukio ambalo lilifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana na kuungwa mkono na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi mahiri sana wa Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi, ambaye alikubali kwa dhati ya nafsi yake kuwa mgeni rasmi katika tukio lile. Sasa kutokana na mafanikio ya tukio lile, tukasema kwamba tusicheleweshe kufanya tukio la pili. Kama ambavyo tunafahamu, mwaka huu wa 2025 tunaelekea katika uchaguzi, na kama tungesema tufanye hili tukio Oktoba, manake logistically ingekuwa ni ngumu sana, kutokana na wakati huo ndio nakuwa mambo yamepamba moto na watu wengi wanakuwa wako katika harakati za kampeni, mawaziri wanakuwa wako katika majimbo yao wanaenda kutafuta viti hivi ama kuvitetea viti vyao. Kwa hiyo kwa kweli ingekuwa ni ngumu sana, na ndio maana mnaweza mkashangaa kwamba kwa nini tumeisogeza mwezi huu wa tano ili tuweze kufanikisha jambo hili. Kwa hiyo huu ni mwendelezo. Na kwa nini tunafanya Tourism and Investment Show? Zanzibar kwa kiasi kikubwa sana tumekuwa ni washiriki wa matukio kama haya. Tunafahamu kwamba tunashiriki katika matukio mbalimbali ikiwemo ITB, Qatar Mart na wengineo, lakini vile vile kwa upande wa Tanzania bara huwa tunashiriki sana kikamilifu kwenye Kili Fair pamoja na Z Summit ambao organizers wao ni wale wale. Lakini ukiangalia yote hayo, tukiwa ni kama washiriki, tunakosa ile authenticity ya kutangaza kile ambacho ni cha kwetu. Na ndio maana tukasema kwamba lazima tuwe tuna jambo la kwetu sisi wenyewe ambalo litawaamsha watu na kuwatoa watu sehemu mbalimbali duniani kuja katika visiwa vyetu na kujionea kile ambacho tulichokuwa nacho. Tunachotaka kukipush hapa ama ajenda ambayo tunataka kuipa msukumo ni swala zima la ku promote destination, ku promote product. Tunapokwenda katika matukio ya wenzetu, mara nyingi inakuwa ni individuals, kama ikiwa ni tour operators ama hoteliers, wao wenyewe wanajitangazia product zao. Kwa hiyo ile bigger picture ya Zanzibar inakuwa inakosekanika. Sasa ili kuweza kuelezea the bigger picture ya Zanzibar na fursa za Zanzibar na kupromote brand Zanzibar, ndio maana tukasema kwamba tuwe tuna tukio la kwetu sisi wenyewe ambalo tutakuwa tuna ownership nalo. Lakini isiishie hapo tu, tuweze kufikia viwango vile vya kimataifa kiasi cha kwamba Zanzibar Tourism and Investment Show iwe ina international ama global appeal, kwamba mtu akisikia Zanzibar Tourism and Investment Show, kama yuko Australia, kama yuko Canada, kama yuko UK, yuko Italy, aseme kwamba that is a must go show ya kwenda kushowcase product zangu, lakini vile vile kwenda kujitangaza ama kuja kupata information. Kwa maneno mengine, sisi tunalenga kufikia level za ITB. Is that too ambitious?
No.
It's achievable.
We'll reach. We'll reach.
Yeah. Kwa hiyo hayo ndiyo makusudio yetu makubwa ya kuwa na jambo ambalo ni la kwetu sisi wenyewe. Tunakuwa tunapiga kelele nyingi sana kuhusu swala la local content. Huu ndio mfano mzuri sana ama hai wa kuwa na local content. Kwa hiyo ndugu zanguni waandishi wa habari, tunaomba sasa hii zoezi ndo tumeshalianza. Na kama mnakumbuka mwaka jana tulikuwa tuna matukio mbalimbali ambayo tulikuwa tunafanya nikiyaongoza mimi mwenyewe katika kupromote hili tukio mpaka siku ile ya kilele. Na mwaka huu tumefanya ama tuna mkakati ama dhamira ile ile ya kuhakikisha kwamba tunafanya forceful promotion ya hili jambo, lakini kwa kiasi kikubwa sana sasa tutawategemea nyinyi kupitia platform zenu, kupitia sauti zenu na wadau wenu kuhakikisha kwamba tunapata tukio ambalo ni kubwa zaidi, Ambalo litakuwa vibrant zaidi, ambalo litakuwa cross cutting na linashirikisha wadau wengi zaidi. Mwaka jana kama sikosei, tulikuwa tuna exhibitors wasiozidi 500, lakini safari hii tunalenga kwamba iwe mara mbili yake, kwa maana kwamba wasipungue exhibitors 1,000. Na ili kuweza kufikia huko, maana yake lazima tupige kelele nyingi sana ili kuweza kupata idadi hiyo. Lakini pia tunataka kutanua wigo wa matukio ambayo yatakuwa yanafanyika siku ile ya event. Kuwe kuna panel discussions, kuwe kuna mafunzo ambayo yanatolewa, kuwe kuna masuala ya capacity building, kuwe kuna masuala ya kuengage na wadau wetu katika level ambazo hatujawahi kuzifanya ili kuweza kuboost ile confidence ambayo inatakiwa katika industry. Na mwelekeo wetu kwa ujumla, ndugu zanguni, ni mzuri sana. Sekta yetu ya utalii kwa kweli iko imara, ina afya, na matukio kama haya yanazidi kuimarisha na kuipa afya zaidi. Na tunapoenda katika uchaguzi ndio wakati hasa ambao tunahitaji kuzidi kujenga imani kwa wawekezaji wetu, lakini kwa wageni ambao wanakuja. Uchaguzi mara nyingi unaweza ukateteresha industry, lakini hatutaki tutetereke kwa sababu tuna momentum nzuri sana ambayo tuliokuwa nayo hapa. Mwezi tu uliopita Disemba, tumepata record number ya watalii ambao wamekuja katika visiwa vyetu. Nilikuwa namuuliza mkurugenzi wangu hapa wa utalii Dr. Abdalla, hivi tumeshawahi kupata watalii zaidi ya 90,000 katika mwezi mmoja? Anaambia haijawahi tangu ameanza kukusanya hizi takwimu. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani ambavyo kuna watalii, wageni wetu, wawekezaji walivyokuwa wana confidence na kisiwa. Na ili tuweze kuendeleza hiyo momentum, ndio maana tunafanya matukio kama haya na tunataka tufanye matukio mengi zaidi. Na Zanzibar imeshapata tuzo ya kutambulikana kama ni eneo muhimu la matukio ama conferences and events. Kwa hiyo ni muhimu sasa kuendeleza kuishajihisha hiyo ili tuwe tuna matukio mengi zaidi, watalii waweze kuja, wawe na shughuli za kufanya na kuweza kujionea wenyewe ule ubora wa visiwa vyetu na product ambazo tulizokuwa nazo. Kwa hiyo kama ambavyo nimekwisha kueleza kwamba sekta hii ni muhimu sana kwa ustawi wa nchi yetu, unachangia zaidi ya 30% ya pato la taifa, zaidi ya 80% ya foreign earnings ambazo tulizokuwa nazo. Kwa hiyo ni sekta ambayo kimsingi hatupaswi kufeli. Ni sekta ambayo kila mmoja wetu ana wajibu wake kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba inaendelea kuwa imara na inaendelea kushamiri, na kama kuna ushahidi wa huo basi mwezi Disemba ni ushahidi tosha juu ya mwelekeo mzuri wa hii sekta. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana wadau wetu wote ambao tunafanya nao kazi kwa pamoja, ikiwemo ndugu zetu wa ZATI, HAZ, ZATO. Kwa kweli tumekuwa na mashirikiano mazuri. Binafsi nafarijika sana kuweza kufanya kazi na wadau hawa ambao wamekuwa wakitunga mkono hata katika swala letu la promotion nje ya nchi. Wanatuunga mkono, wanatusaidia, wanatupa encouragement ili kuweza kupush hii agenda. Kwa hiyo tunawashukuru sana ndugu zetu ambao nimewataja hapa kwa namna ambavyo tunaendelea kushirikiana. Lakini kwenye mikakati ya ujumla sasa, kama ambavyo tulieleza katika tukio letu lile la mwanzo kwamba serikali imejidhatiti katika kutanua wigo wa sekta ya utalii na kuongeza shughuli ambazo watalii wanaweza kuja kuzifanya. Tunafahamu kwamba fukwe za Zanzibar ndio kivutio kikubwa, lakini haitoshi tu kwamba tuna fukwe, lazima tuongeze shughuli nyingine ambazo wageni wetu wanapokuja hapa waweze kuzifanya ili waweze kukaa muda mrefu zaidi, waweze kutumia zaidi, na kadri unapompa mtu sababu ya kutumia, manake na uchumi wako vile vile unazidi kuimarika. Kwa hiyo tuna mikakati mikubwa huko mbeleni ya kuwekeza katika vivutio mbalimbali ili kuweza kuongeza ile amsha amsha ambayo inatakiwa, kazi ambayo kwa kweli inasimamiwa vizuri sana na ndugu zetu wa Kamisheni ya Utalii, na kama ambavyo mnajionea kwa upande wa heritage, Tunafanya maboresho katika vivutio vyetu, vivutio hizi zote zinaendelea kwa sababu huu mji ni kivutio kikubwa sana. Mtalii anaweza kaa yuko Nungwi, anaweza kaa yuko Paje, lakini hawezi kuondoka Zanzibar kabla hajaja katika mji wetu huu mkongwe. Kwa hiyo mwelekeo ni mzuri, tuendelee kuunga mkono juhudi za serikali. Kuna uwekezaji mkubwa sana ambao tayari ushafanyika na unaendelea kufanyika katika hilo. Tumeona sasa hivi kuna airlines mbili ambazo tumeziongeza katika kipindi hiki hapa, ikiwemo TUI Blue na nikumbushe hiyo nyingine nani, Spain, Right to Fly, World to Fly, ambao wanakuja mara mbili kwa wiki na wameshasema kwamba kwa mwaka huu wanataka kuongeza kuja mara tatu kwa wiki. Yes, tumepata changamoto kwa upande wa KLM na Air France ambao wamesema kwamba watasitisha flight zao kwa sababu ya wakati tunaelekea katika low season au wenyewe wanaita ni green season, lakini sisi tunaamini kwamba bado haitoathiri kwa kiasi kikubwa sana ule ujio wa wageni, kwa sababu idadi ya chartered flights bado inazidi kuongezeka, na kwa upande wetu kamisheni pia tuna mkakati wa kuwa na chartered flight ya kwetu sisi wenyewe. Bi Rahma atapata fursa hapa kutuelezea huo mkakati. Lakini KLM, Air France, tunaomba tuliweke vizuri hili kwamba haitokuwa na kikwazo kikubwa sana kwa upande wa ujio wa wageni, kwa sababu wakati huo huo ambao wao watakuwa wamesitisha kwa muda, tuna TUI ambao wanachukua abiria hao hao, lakini vile vile Right to Fly ambao wanachukua abiria hao hao. Watapokuwa tayari wakiona kwamba ina make business sense kwa wao kuendelea kurejea, tunawakaribisha sana wa resume flight zao. Kwa kweli wameongeza thamani, hatuwezi tukawatoa thamani, wametusaidia sana, hususan Air France wao, kwa sababu wao wanafanya safari za moja kwa moja kutoka Paris kuja Zanzibar, na watalii kutoka Ufaransa nadhani ni namba 4 kwa idadi ambayo inakuja katika visiwa vyetu hivi. Kwa hiyo kwa ujumla, licha ya changamoto ambazo zilizokuwepo, tunaamini kwamba mwelekeo uko vizuri na serikali itaendelea kufanya uwekezaji mkubwa hususan katika kuboresha huduma za kijamii kama vile kupatikana kwa maji ya uhakika, lakini vile vile umeme hususan kwa mikoa yetu ya kusini na kaskazini ambapo bado kuna changamoto hiyo ambayo tunaiona, lakini mikakati ipo na utekelezaji uko pale pale. Lakini pia kwa upande huo huo, katika swala zima la uwekezaji, niendelee kukumbusha kwa wale wawekezaji wetu wapya ambao wamekuja, swala zima la uhifadhi na kuwa na utalii ambao ni endelevu, sustainable tourism. Hii ni ajenda muhimu binafsi, lakini kwa upande wa serikali kuhakikisha kwamba uwekezaji wetu unazingatia uhifadhi na uendelevu wa mazingira ili kisiwa hiki tuweze kuendelea kukitunza. Kadri wageni wanapokuja kuwa wengi, ndivyo ambavyo inaweka uzito zaidi ama mkazo zaidi katika swala zima la kuhifadhi mazingira yetu, na tunajua huko hususan kwa mkoa wa Kaskazini, Nungwi, swala la takataka kuenea ovyo na majaa ambayo hayana mwelekeo ama hayana utaratibu mzuri ni changamoto, lakini kama wizara tunaendelea kufanya kazi kwa karibu sana na serikali za mtaa, wilaya na manispaa kuhakikisha kwamba swala la udhibiti mzuri wa takataka linasimamiwa vizuri na kwamba kila hoteli sasa inawajibika kwa namna yake ya kipekee, na tunawawajibisha kila hoteli kuhakikisha kwamba inasimamia vizuri waste management. Hii ni ajenda muhimu sana. Lakini unapokuja katika udhibiti wa maji taka, nayo pia tumeshaweka utaratibu maalumu kwa mahoteli kuweza kudhibiti swala zima la maji taka ili bahari zetu ama fukwe zetu ziendelee kuwa salama, ziendelee kuwa ni kivutio muhimu kwa wageni wetu wanapokuja. Baada ya maneno hayo, nisichukue muda mrefu sana. Kwa kumalizia, kwa mara nyingine tena tuwashukuru sana nyote kwa kuitikia wito wetu. Tuungane mkono katika programu hii ambayo tunakwenda nayo, na tuombe kwamba mwaka huu Zanzibar Tourism and Investment Show iwe ni aina yake, na nina imani kwamba itakuwa ni aina yake Kuliko ambavyo ilivyokuwa mwaka jana. Mwaka jana tulikuwa tumejifunza, kuna mengi ambayo tumeondokana nayo. Mwaka huu tutayaboresha yale na kuweka mambo mazuri zaidi.